Sasa tunaingia alaman, ni nani ambaye tajibu anawajibikiwa na sala? Tushaona kwamba kuswali ni wajibu. Sasa nani na nani ambaye anawajibikiwa na kuswali? Tajibu sala ala almuslim, inawajibika sala kwa Muislamu, kwa maana kafiri hana wajibu wa kuswali, hata akiswali haikubaliki. Alaqilu, tena awe na akili, kwa maana aliyekuwa chizi na yeye hata hana wajibu wa kuswali, na akiswali haikubaliki. Albalighu, tena awe ashafikia baleghe, lakini aliyekuwa hajafikia baleghe hana wajibu, lakini akiswali aweza kubalika, lakini hapewi yeye, atalipwa mwingine, mzazi wake au msimamizi wake. Lihadithi, kwa ushahidi wa hadithi ya Aisha, ya mama Aisha, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume, kala, mtume kasema, rufi alqalamu, imenyanyuliwa kalamu, haiandiki si mema wala si maovu, an thalathi, kwa watu watatu. Kalamu ile ya Allah inayoandika mema ya mtu na manini, Pale kwenye daftari panapoandikwa ile kalamu imenyanyuliwa juu, haiandiki si mema wala maovu. Kwa nani? Wa kwanza, aninaimi, kwa aliyelala. Mtu aliyelala hata afanye jambo la ibada kwenye usingizi haliandikwi. Alale mtu asome Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil, tena kwa tajwidi zote, lakini yuko usingizini, hana malipo kwa sababu kafanya usingizini. Na vile vile afanye kufuru atakazozifanya usingizini, aweweseke, pengine alete matusi, atukane mpaka huyo Mungu mwenyewe amtukane. Madha yuko usingizini, makosa yale ya usingizini hayachukuliwi, hayaandikwi. Wa kwanza huyo, hata yastaikidha, mpaka aamke. Akishaamka sasa, pale utachokifanya sasa kitaandikwa, kalamu itashuka iandike. Wa pili, wa anisabi, na kwa mtoto mdogo naye kalamu haiandiki, hata yahtalima, mpaka abaleghe, hata yahtalima, mpaka afikie baleghe, ndio kalamu inashuka inaanza kumwandikia yeye mambo yake. Na watatu, wa anil majununi, na mwenda azimu naye haiandiki, hata yaqila, mpaka awe na akili, apate akili, apone kwa ufupi, ndio itaandika. Tupo jamani, eh? Lakini tufahamiane uzuri hapa kwamba hawa watu watatu kalamu haiandiki kwa maana hawana jukumu. Ni katika mambo gani? Si mambo yote, ni katika maswala ya ibadati, eh? Lakini maswala ya hukukin adami, hawa kalamu zinaandika na sheria inafanya kazi. Una chizi wako kenda kaharibu mali za watu, sema asi mwenda azimu. Sasa unakuja sasa mtu kaza kesi pa sasa humjui kama mwenda azimu bwana, ndio kwa kuwa mwenda azimu maana yake tena yeye kapewa kibali cha kuharibu. Maharibiko yale yatakupaka matawe wali wake ndio utalipa, sio ndio impita tu. Eti mtoto hajafikia bale kenda kafanya vurugu kaharibu haribu tena, si mtoto mdogo bwana. Wewe utalipa, sheria inakulipisha. Tupo eh? Usingizini untokea shehe uharibu usingizini, wako watu kama hao. Maana kuna mmoja alikuwa mvuvi, nasikia wavua huko baharini, ndio hutokezea wakati watu mishipi wamelala, unalala kwenye chombo mle, jamaa umempitikia kweli kweli. Basi kaja kuamshwa na mwenzake, si ndio wataka waondoke sehemu ile ende nyingine. Basi kuamka yeye kanyanyuka akaanza kushuka, ajua kama yuko kitandani, ashuka kitanda, kumbe ndo ashuka baharini. Ajijua ajua yuko kitandani ashuka kitanda, kumbe ndo ashuka baharini. Sasa ilikuwaje mimi sijui. Sije niuliza tena hukumu je, ilikuwaje tena, alikolewa hakuolewa, alikufa? Wala usiniulize hiyo apatikana kitabu gani. Sahihi si sahihi, Allahu a'lam. Kwa ufupi tu kwamba kuna watu shekhe wana usingizi mbaya. Aweza akatoka huko ukamwamsha shekhe, akatoka akaenda akakamata redio akaipiga na chini, akakamata simu akaenda akapiga na chini pengine. Halafu tena namwambia vipi shehe, simu yangu umeivunja bwana? Ah, shehe nilikuwa usingizini sijaamka. Ah, utalipa. Sawa eh? Ni mambo ya ibadati ndio hayaandiki.
Hadithi hii rawahu Ahmadi, imepokewa na Ahmadi wa ashabi sunani na ashabi sunani wal Hakim na Hakim, wakala akasema sahihun, hadithi ni sahihi ala sharti na Muslim. Wa hasanahu Tirmidhi, na akaisema kuwa ni hasan hadithi hii. Imam Tirmidhi akasema hadithi ni hasan.